From Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu counties have intensified efforts to conserve the iconic Kaptagat Forest ahead of the Kaptagat Conservation Marathon scheduled for July the 12th, 2025. The forest, known for nurturing champions like Faith Kipyegon and the late Kelvin Kiptum, is under growing pressure, prompting calls for reforestation and sustainable forest management. Athletics Kenya North Rift official Boniface Tiren led the appeal, urging the public, environment groups and government agencies to support conservation initiatives. His call was echoed by coach Elkana Ruto and 10,000 meters runner Mercy Kiprotich, who emphasized that forest roles in providing clean air and vital resources for athletes.
Jua tunataka mambo ya msitu kwa mazoezi yetu, kwa sababu hata hapa Iten mazoezi yetu mingi tunafanyia pale Sing'ore Forest, tunafanyia Kessup Forest, na tunaona wakati mwingine tunakuwa na wakati mgumu kufanya mazoezi kwa barabara.
Want to urge the athletes that it's not about a win. It's also about the environment and forest conservation. Knowing that conserving our forest, it's beneficial to us as athletes.
Na Dennis Kimetto aliweza kuvunja rekodi na anafanyia mazoezi Kaptagat. Kipsang aliweza kuvunja rekodi, anafanyia Kaptagat. Eliud Kipchoge ambaye amepewa sehemu ya kupanda miti anafanyia mazoezi yake Kaptagat. Marehemu Kelvin Kiptum ambaye ni bado rekodi yake inasimama, yeye alikuwa anafanyia kwao, in fact kwao iko kutoka kwao mpaka forest ni mita 5. Kwa hivyo unaona yeye anafanyia mazoezi, alikuwa akifanyia mazoezi yake pale. Tuko na wanariadha wengine kama Faith Kipyegon. Tuko na wanariadha wengi sana kama Edward Cheserem.